Karibu sana mtazamaji, tuko hapa katika hospitali. Kuna mwanadada hapa alikuwa attacked on Thursday usiku. Tumeweza kuja kumtembelea ili tujue ni nini iliweza kumtendekea. Je, dada, unaweza tujulisha kwamba okay, ile information ambayo tumepata ni kwamba ulikuwa attacked on Thursday night.
Yes.
Je, unaweza tujulisha kulikuwaje hiyo Thursday kabla pengine ukaweza kukuwa attacked the same day?
On Thursday niliamka kama kawaida, nikaenda shughuli zangu za kazi ofisini, nikafanya kazi mpaka around 5:45. Hapo ndio nilitoka, ndio nielekee mahali meeting ilikuwa ifanyike. Niliweza kumpigia Elias Njeru Mutugi simu, nikamwambia tutapatana Apps Milimani. Mahali akasema atakuja, nitangulia ako nyuma. Then akaniuliza nimeenda na gari gani, nikamwambia nimeenda na gari yenye mimi hutumia. Kwake alikuwa anataka nitumie taxi, na kitu aliniuliza nikienda na hiyo gari mimi hutumia nani atarudi nayo. So sikujua, sikuelewa swali lake. Nikaenda nayo na akakuja baadaye. Then tukaongea mambo yenye ilikuwa imetuleta hapo. Hatukuwa tunasikizana kikazi ama kimahusiano for quite some time. So tukaongea na ombi langu ilikuwa aniondokee, na ni ombi nimekuwa nalo for, let me say, the whole of this year. Yenye alikubali shingo upande. Kikazi pia tukaongea. Hakukuwa clear na some sensitive issues zenye mimi nilionelea ka director anafaa kujitoa. So tuko na kampuni pamoja inaitwa Engineers Land and Properties Limited. Kampuni tunauza mashamba. Tuko na equal shares na yeye. Ni kampuni tulianza na yeye 2022 and it was a good journey. For the business was doing well for both of us. So kutoka hapo tukaongea vizuri tu. Wakati wenye ulifika wa kwenda nyumbani, yeye alisema anataka kubaki. Mimi nikatangulia. Kufika pale nyumbani ndo tulipatana naye, na hapo ndipo vita zilianza. Niliweza kugonga gari yake ili pia nimzuie asiende kwa watoto. Then hapo ndipo alitoka na kisu akakuja kwa gari, nikalock mlango ya gari yangu. Nilijaribu kupotea kwanza na gari but nikagonga ukuta na pande ya mlango ya driver. So akakuja akatoa kifunguo juu ya ukuta ni kale kafupi, ilikuwa pande ya gate ya parking ya ndani, lakini tulikuwa pande ya nje. So kugonga, akatoa, akarusha mkono kwa dirisha, akaekelea mkono, akatoa key. Kutoa funguo, aliweza kufungua mlango, kunivutanisha nje. Hapo ndipo nilisikia ananigonga kichwa, then nikashtukia ananianza kunidunga dunga. So kuna ploti ambayo iko hapa haijajengwa, so mi nikaanza kupotea huo upande. Mguu yangu ya left yenye ilikuwa imebaki nyumba ndio kwanza alinidunga hapa juu ya magoti kidogo, nikaanguka. Kuanguka akakuja akaendelea kunidunga, aliweza kunidunga visu 18, mingi zilienda kwa mkono juu vidole zilikatwa. Nimeenda theater severally, at least wameweza kutengeneza zenye zilikuwa na fractures, zingine hawakuweza kuokoa. Mkono ya right pia na miguu na kichwa. But I thank God at least I'm not in danger. Worry yangu yenye niko nayo ni ati huyu mtu bado ako huku nje. Nikiwa hapa hospitali ndio tu nasikia security yangu iko guaranteed kidogo, lakini kama watoto wangu mahali wako, wakati mwingine unapigiwa simu kuna weird scenes zinaonekana hapo nje, na mtu kama huyo unaona kama hiyo usiku aliweza kunifuata kwenye nimeletwa, na aliweza kurudi kuangalia kama ataweza kuaccess kuingia kwangu. And to be clear enough, si mtu naweza sema ako na kwake Nairobi, Na Nakuru ni kwangu, so anakujanga once per week. Naweza kutulia ka siku 2 then anarudi. So hiyo Friday alirudi mahali pale mara kama tatu. Then huku alikuja bado asubuhi, akaweza kufukuzwa vile aliona anatafutwa akapotea. I also received a call that alipeana gari yake ipelekwe Nairobi. So nahofia sana huyo mtu anaweza kuwa within and anything can happen. Na siwezi taka kenye nimelose saa hii mikono, siwezi taka watoto wangu wapitie kitu kama hii. So na seek to justice ifanyike.
Je, unaweza tuuliza uhusiano wako na the accused ilikuwa gani? Ni gani uhusiano wenu?
Uhusiano wetu ilikuwa initially ilikuwa business. We came up with a business plan, a real estate company. We started from zero with him, that real estate. And the company has been doing so well. I think we are known well in Nakuru basically. We are selling land within Nakuru County. Then from there, we started having different relationship apart from work related, whereby we were blessed with one kid. Na huyo mtoto nakumbuka akinikatakata ndiye alikuwa na haja na yeye sana. Sikuelewa ni kumuua ama ni kumchukua. Na hiyo ndio nilikuwa nazuia zaidi. Yes.
Je, hapo ulipofika nyumbani hiyo Thursday night, is it that ulikuwa hujafika home ama ulikuwa home ndio akakuja after wewe ukiwa home?
Acha niseme kitu ilikuwa a difference of very few minutes or even seconds. Juu mahali tulikuwa pamoja. But yeye vile alikuja sikuelewa juu alikuwa baki pale for some refreshment. Na mimi nilikuwa nitangulia juu ya mtoto. Yes. Na tulikuwa tushaagana vile sasa tu, amekubali ombi langu tuachane. Pia tukaagana atakuwa anakuja kwa nyumba juu kila mtu atahitaji hiyo space. Yes.
Na pale mlikuwa mnaenda kukutana, je, ilikuwaje hiyo kukutana kwenu? Was there any sign mlizungumza tu mkamalizana? Was there any sign that maybe he wants to harm you?
No, no, no. In fact, whatever happened got me into surprise because I would say that this is the first time hata kidole hajai niekelea. So the conversation was very okay. He seemed to be 50-50 with it, but I took it like because both of us, we shared that it's not an easy decision, but we'll have to try it out to do it. And that is what I really wanted. Although the last time I did that too, there were some different reactions that really affected me. So yes, he was okay with it. As I left him, I found him being peaceful with it. Not until I got home.
Yeah, after umefika pale home, ulikuwa already umeshafika, yeye bado hajafika. Were you still in the car, uko ushashuka umeingia kwa nyumba ndio ukampokea wakati alikuja, ama alikuwa nyuma yako exactly once you ulifika home?
Naweza sema ni kama tuliingia almost the same time, but yeye alikuwa anataka kutangulia kuingia kwa nyumba yenye singetaka. Juu pale nikiamka kuna kitu aliniambia akasema in vernacular that he called my name and told me, "So you have left me." And I told him we have talked, and I didn't know he could react in that manner.
Who helped you wakati pale mlianza kuwa attacked? Ama can you tell us how did it appear, as in ulimblock asiingie kwa nyumba ndiye akaanza fujo, ama what do you think ilitrigger hiyo fujo yake?
Naweza sema fujo yake ilitokana na the fact that we have called it a quit and na tulikuwa tushaagana hakuji kwa nyumba, and my aim reason for calling that meeting outside, it's because I know from outside experiences, not with me and him, he can be a bit dramatic, and I couldn't want that to happen in front of my kids. So I requested that meeting on Wednesday via WhatsApp.
Where he agreed. And I told him it must be a public place, and I was the one choosing the venue. So vile alini attack, vile nilipotea hapo side, our security guy tried, but every time he could get close, the guy could try to harm him too. But at least nilipiga nduru na pia security alinisaidia. Then the Boda Boda riders, they came running, and now the guy ran away. He took his car and ran off. Drove off, sorry. Yeah.
Okay, now after umefika hospitalini, can you update us since ukuje, kumekuwaje, how is the report so far?
Vile nilifika huku, they really received me so well. This has been my hospital since I came to Nakuru. Walinitibu vizuri. The first aid was okay. They stopped all the bleedings. They did some stitches. Then later I was taken for kupigwa picha. Then so that they could know where I've been fractured. Then from there I went to theater. And then now I'm just recovering. It's just a lot of pain. It's very painful. I can't bathe. Somebody has to help me. Waking up, somebody has to help me. Walking. A lot that I was doing for myself. Yeah, there's much I can't do for myself right now. And the provision on my side was 70% in my house. And to my parents too. His was just a little. So keeping in mind that I have kids, it's really so heartbreaking. I'm one person who like working for my own money and not begging. But right now things seem to be different. Because I can't stay here alone. I can barely do nothing right now. So I'm really naomba sana mahali yako akamatwe and the government to work on it. Because today we are waking up, napata wanasema alishikwa, kesho tena hajashikwa. So the fact that he's out there, the fact that he followed me to this hospital, it means his mission isn't over. It's really bad that my kids, they don't have the freedom to even to play outside. They have to be locked since Friday morning. It just feels bad. There you go. So when this attack happened, my left arm, all the fingers were attacked. Three of them were totally damaged. Two of them, I've lost two. One is quarter way, the other one is halfway. The back of my arm also. The right one, the right finger. This one I was protecting myself with it, the left hand. I was protecting my head. My head, I got some cuts. The right one, he held me. He wanted to cut one finger by one, so he only managed this first one. On my legs, ile kisu aliweka hii side ilikuwa ya kuweka ndani, then I pull. This other on the thigh, the other thigh, there are three big cuts, very huge. Then there was one that was directed to my stomach, but I tried to protect myself by turning this other side, so it went on my back. So the total cuts were 18. Yeah.
Okay, and to add to that, I would like to appreciate PS Anne Wang'ombe. She was really helpful. She provided a lot for me. And the advice she gave, and the support, I really do appreciate that coming from a mother or a woman like me. I also want to appreciate Nakuru County Government. They have been very supportive. I've seen them here in and out. Would also want to appreciate Optimum Hospital. They have been so good to me since I came here. Would also lastly want to appreciate the Nakuru County, Nairobi, and all those people who are protesting tomorrow for GBV. It is very good. It's time I think we stop this. I could have died. And I believe not everybody is strong as I am. Not everybody could have been able maybe to run away or to scream like I did. I appreciate them all and everybody who has taken part in this, in helping me. And the police were taking care of my kids at wherever they are and here. I really do appreciate a lot. And would ask for those people who have been maybe in relationships like mine, you're working together, you're living together, and such things, you see such patterns, I would advise that you walk away. Myself, I've tried several, but if I did, I think I couldn't be here. So I would advise if such patterns were to appear in your life, just love yourself more and walk away. Thank you.